Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika awamu yake ya mwanzo ya dawa Maka, alikuwa anaongea na watu kwa hoja na dalili, akawa na uwezo wa kudhibiti nyoyo zao. Anaongea jambo wanafahamu moyoni, wakifahamu anawadrag kama anavyotaka. Kwa mfano, alipokuja na jambo lake akajitangaza yeye ni mtume na kuwatangazia watu wanapaswa wamwabudie Muumba na wasiabudie vilivyoumbwa. Watu mwanzo walikuwa hawamuelewi, na alipowaambia hivi mnavyoenda na mnavyoabudia, kuna safari tunaenda huko, baada ya kifo kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa na kulipwa. Watu wakawa wanamcheka, sema huyu mtu sijui kama hajaugua akili. Ndio yale majina yanapokuwa yanazaliwa mengi, akaitwa mwenda wazimu, akaitwa mshairi, akaitwa kuhani, kwa sababu unapojadili na watu na wakawa wanakuchukia, hawajakuelewa, unachowaambia sio chaguo lao, unachowakataza ndio mapenzi yao, hasira inachukua nafasi yake. Na halafu mtu ambaye anatetea cha kwake hachagui hoja wala hachagui neno la kusema, atakwambia lolote na atafanya chochote. Kwa hiyo Mtume naye alikuwa ana hoja na dalili anazowaambia. Walipokuwa wagumu kukubali kuwa mtu baada ya kufa akazikwa ardhini halafu aoze, utatuambiaje huyu mtu anarudi? Anarudi kwa misingi ipi? Vipi atarudi mtu ambaye kazikwa ardhini, ardhi imeshakula nyama yake mpaka mifupa nayo baada ya muda mrefu inapotea? Mtume akawa anawajibu kwa hoja. Maana mifano hasa practically huwezi kuwaonyesha watu vipi mtu anafufuliwa. Lakini Mtume alikuwa anawaambia hivi, innakum satamutuna kama tanamun, nyinyi leo mko hai lakini mtafariki kama vile mnavyolala jioni. Mchana kutwa mko kwenye mizunguko, usiku kila mtu anakimbilia kwake, anapumzika, analala mpaka asubuhi. Na sasa hivi mko hai, lakini mauti yatakatisha uhai wenu, mtakufa kama ambavyo huwa mnalala usiku. Wasatubathuna kama tastaiqidhun, na kuna siku itakuja mnafufuliwa kama vile mnavyoamka asubuhi. Usiku si umelala, asubuhi unaamka. Uhai si unakatishwa kwa kifo, alafu unarejeshwa. Utarejeshwa uhai, muwe hai kama hivi mnavyoamka kutoka usingizini. Wasatalqauna rabbakum yaumaddin, na mtakuja kukutana na muumba wenu siku ya malipo. Hiyo kufufuka sio mmefufuka tu mmerudi. Yule aliyewaumba mara ya kwanza akawaleta katika ardhi hii, mtakwenda kukutana naye siku ya malipo. Akili ya mtu na moyo wake unachukua vitu kama hivi, eti katuambia hivi, mimi siamini. Lakini kama leo kaambiwa hili na kesho kaambiwa jengine, evidences zikaonyesha katika maisha yake ya kila siku, siku moja anagubuka, akili yake inafahamu kweli yale niliyoambiwa yanawezekana. Uwezekano wa kufufuka aliyekufa kumbe upo. Katika karne za 15 na 16 mambo mengi ya dini yalikuwa watu wa magharibi wanayakejeli, wanasema sio kweli. Lakini bahati nzuri wale watu Allah kawakirimu akili, huwa hawapuuzi jambo, wanafanya research. Katika kufanya kwao research wakayagundua mengi yale ambayo dini imesema, wao wakawa ndio watu wa kuproof hili kumbe linawezekana, kumbe na hili linawezekana, kumbe na hili ni kweli. Mpaka sasa hivi tulipofikia, watu wote wanafahamu Qur'ani imesema sawa, mpaka na wale wasioikubali. Na Allah aliahidi hivyo akasema, Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonyesha ishara zetu hawa binadamu wakaidi, kuanzia kwenye anga za juu mpaka kwenye nafsi zao wenyewe, kwenye maumbile yao. Tutawaonyesha ishara za uwezo wetu mpaka wenyewe itawabainikia kwamba Qur'ani inasema kweli. Siku Mtume alipowaambia watu Maka, masafa baina ya moto na pepo, eneo lake la mpaka, kuvuka ule mpaka tu, kwamba upande mmoja peponi, upande mmoja motoni, kuvuka eneo la mpaka tu linamuhitaji mtu miaka 70 kwa vipimo vya hizi siku zetu za duniani. Miaka 70 unatumia kipando kama mnyama, we una cross border tu baina ya janna na jahannam. Haikupita siku nyingi, Mtume akashushiwa aya zile za Suratul A'raf zinazozungumzia mawasiliano, maongezi ya watu wa motoni na watu wa peponi. Wanada ashabu nari ashab aljanna an afidhu ilaina min almai au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Watu wa motoni wataongea na ndugu zao walioko peponi, wawaombe msaada wa maji na chakula. Kiu iko kubwa na njaa nyingi wanayo. Kwa hiyo watu wa motoni watawaambia ndugu zao, yani mtu kama ana mwanawe peponi anamuita mwanawe, kama ana baba yake peponi atamwita baba yake, anamwita mtu wa karibu anayejikinaisha kwamba hawezi kuninyima msaada. Bimaana kutakuwa na live communication, wanaongea na huku wanaonana.